Kufuatilia taarifa zetu.
Nipa maagizo na sasa ni hatua hii ya pili. Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa, ninataka kusema maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyonituma mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama na viongozi wengine wote tuliokuja hapa. Tumekuja kwa ajili ya kuleta maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ambayo ndio maamuzi yake. La kwanza, Mheshimiwa Rais ameniagiza niseme yafuatayo kwamba ametoa kibali,
Takbir.
ametoa kibali cha kuendelea kujenga msikiti huu hadi umalizike.
Takbir.
Ameafikiria mambo mengi sana mpaka kuja kufikia maamuzi haya, na ili alete mustakabali wa maridhiano, ilete amani, ilete utulivu, ilete mshikamano, ilete maelewano, ilete umoja, ili Rukwa yetu iweze kusonga mbele tukiwa kama kitu kimoja. La pili alilolisema Mheshimiwa Rais, alisema kwamba yupo tayari kuja kuweka jiwe la msingi au la kuzindua msikiti huu.
Takbir.
Sasa hakuwa na hakika lini atakuja na atakapokuja msikiti huu utakuwa kwenye hatua gani. Sasa kama atakuta msikiti huu umekamilika, Mheshimiwa Shehe Mkuu ataweza kuzindua, lakini akikuta msikiti huu haujakamilika, ina maana ataweka jiwe la msingi. Kwa hali hiyo sasa sielewi, ni juu ya uongozi wako kuona mtakwenda kwa spidi namna gani ili kutimiza haya azma ya Mheshimiwa Rais.
Inshallah. Inshallah.
Lakini pamoja na haya ambayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na maamuzi yake ambayo ni lazima tuyaheshimu, kama kuna jambo lolote ambalo lipo katika ngazi ya mkurugenzi kimchakato, pengine limekuwa likikwaza katika kufikisha hatua katika mafanikio hayo ya kubadilisha matumizi ya ardhi, basi mkurugenzi, kuanzia sasa hivi vikwazo vyote vile na mambo yote yaliyoko katika ngazi ya ofisi ya mkurugenzi viondoke mara moja.
Takbir.
Na la pili, katika hatua ile ya Wizara ya Ardhi tunaye kamishna msaidizi, kaimu kamishna hapa wa Wizara ya Ardhi. Kamishna, na wewe katika Wizara ya Ardhi kahakikishe kwamba mchakato huu wa kupata kibali unatoka haraka na wanapata hati mara moja. Na mwisho kabisa, ningependa nitoe rai yangu kwa Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa. Baada ya hapa, ninadhani tutaendelea kufanya mazungumzo ili kuweza kuleta maelewano zaidi kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Mimi si mara ya kwanza, Mheshimiwa Shehe Mkuu alishafika ofisini pamoja na katibu, tumeongea mambo mengi, waliniandikia kwenye barua, yako mengi na mengine ni ya muda mrefu na nilishaanza kuyafanyia kazi. Tumekwenda kule Kabwe tukala migebuka kule siku ya Maulidi. Kuna mambo mengi tumeyafanya. Kwa hiyo yale mahusiano yale tuyarudishe yaendelee kuwepo. Bila shaka ninafahamu unaweza nikaongea kama ninavyoongea hivi, lakini kesho ukasikia tofauti kabisa. Ni kawaida. Lakini sisi viongozi lazima tuwe wavumilivu, kwa sababu tunaoongoza ni wananchi. Kwa namna yoyote ile ni wananchi, ni wa kwako, kama vile baba wa familia. Unapokuwa na watoto wote ni wa kwako, na mimi wote ni wa kwangu. Tunataka Rukwa yetu moja, tufanye kazi, tufanye maendeleo, na mwisho wa siku tutasema kwamba wote tuna mafanikio makubwa katika mkoa wetu. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Shehe Mkuu wa Mkoa, mimi nimewasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Rukwa, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa John Magufuli.
Nimeamini kama alivyojisemea mwenyewe kwamba yeye ni msikivu na yeye anatuomba kila siku tumuombee dua. Tunamwombea wapi? Sokoni au barabarani? Tunamwombea mahali kama hapa. Na sisi mheshimiwa, mwisho wa hotuba yetu kila Ijumaa tuna dua huwa tunaiomba: Ee Mola wetu, linda amani ya nchi yetu na uwalinde viongozi wetu. Hii ni dua kwenye hotuba yetu ya Ijumaa mwisho kabisa, tukiamini kwamba sisi tunasali mara tano, tunajifunza kwa wenzetu walioko Syria, Yemen, Somalia kule. Wale hawasali, wale watasali nyuma kuna mtoto, watafunga Ramadhani, amani hakuna. Amani tunaitafuta wapi? Hapo kwenye majengo haya, na ni mahala ambapo tunamtengeneza mtu amjue Mola wake na ajue dunia yake. Hatumtengenezi kwingine binadamu. Hivyo tunamshukuru sana rais wa nchi yetu hii, na kweli kama atakuta huo msikiti haujamalizika, kama atajaliwa kuja, ruhusa aweke jiwe la msingi. Waislamu ndivyo sivyo? Ndivyo. Na msikiti wenyewe huu unaenda kwa donation kuchangishana. Hata wewe mkuu wa mkoa unaweza ukachangia msikiti wetu. Ulituchangia kule Kabwe, ukasema mimi nitachangia kiasi fulani, tukafurahi kweli kweli. Kwa hiyo tunakuomba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana. Na sisi si watu wa kupingana, sisi ni watu wa amani. Ukiona unatoka ule muhemko mkubwa, basi ujue la ikichungu kimefurumia mpaka mwisho. Lakini sisi ni watu kusema ni wasikivu, tumesikia. Mwambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru na tunaendelea kumwombea dua. Mwenyezi Mungu amuendeleze, amalize muda wake.
Na kuhakikisha huu msikiti unakamilika, na sisi ni viongozi lazima tuchangie pia msikiti huu ukamilike. Mimi umemtaja DC wa Nkasi kwamba ni machachari, lakini nataka nione machachari yake. Mimi nataka nitoe mchango wangu kuhakikisha huu msikiti unakwisha, unakamilika haraka. Nitatoa mifuko 20 ya simenti. Kwa hiyo huyo DC wa Nkasi ambaye ni machachari, hebu tuone basi machachari yako hapa. DC wa Nkasi, utatoa mifuko mingapi ya simenti msikiti huu ukamilike, waumini wetu wapate nafasi ya kupata sehemu ya ibada. Hapa ndipo aliposema Sheikh Mkuu, wanatoka mbali hapa, tuwajengee nyumba ya ibada waweze kupata sehemu ya kuabudu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alhaji Sheikh Akilimali na waumini, kwanza niseme katika wilaya yangu tuna zoezi kubwa sana la kuhakikisha kwamba hata ile misikiti ambayo haijamalizwa tunaimaliza, na tumekuwa tukifanya hivi na shehe wangu wa wilaya, na sasa tunaendelea na harakati za kumalizia msikiti wa Paramawe. Lakini kwa kuwa hapa mkuu wa wilaya mwenyeji ameomba na mimi nitoe mchango wangu, basi mimi kama Saidi Mtanda nitatoa mchango wangu binafsi wa shilingi 300,000, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nkasi itatoa mchango wa shilingi 500,000.
Takbir.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Shehe Mkuu wa Mkoa, mashehe wa wilaya, viongozi wengine wote ambao mko hapa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Nafikiri siku moja na sisi tutakuja kulia maulidi hapa wakitualika kutoka Kalambo. Mimi nafikiri Kalambo tunaendelea na ujenzi, tunajenga Urumi na maeneo mengine, misikiti yetu. Kalambo tunawakaribisha sana, msikiti wetu bado ni mdogo, haututoshi. Tungeomba na sisi muweze kutuchangia, Shehe Mkuu wa Mkoa.
Ule msikiti sio wa wilaya ule, naomba kauangalie vizuri ili tuweze kuchangia pale. Mimi nitatoa mifuko 20 ya simenti. Mungu awabariki.
Wetu ambaye ametoa kibali cha kuendeleza kujenga msikiti huu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba watendaji wetu, jambo ambalo lingeweza kuchukua muda mfupi linachukua miezi 6 bila kupata majibu. Hii unaona kabisa kwamba kuna tatizo kwenye wizara. Lakini tunamshukuru sana rais wetu na pia kwa jitihada nyingi ambazo amezifanya mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili tunalimaliza. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametutia nguvu kuona kwamba jambo hili liweze kuisha kwa wakati wenyewe. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi mwenyewe binafsi kama Mwikala nitatoa shilingi 100,000 kuchangia msikiti, na chama chetu, ofisi ya chama itatoa shilingi 100,000, jumla itakuwa shilingi 200,000. Na sisi tutakuja kusali hapa. Tutakuja kula Idi hapa na tutashiriki katika mambo yote yanayohusu msikiti huu. Msituache nyuma kama Chama cha Mapinduzi. Linapotokea jambo basi mtushirikishe na sisi tuje kushiriki. Asanteni sana.
Nachelewa kusema lolote kwa sababu Mheshimiwa mbunge,
Wewe kama mkurugenzi achana na mbunge. Mbunge anachaguliwa na wananchi. Wewe ni mkurugenzi pale wa manispaa. Sema
Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, kama halmashauri naomba tuchangie mifuko 100 ili tukamilishe zoezi. Mheshimiwa Rais aweze kuukuta kwa kweli huo umekamilika. Nadhani tutakuwa karibu sana ili tunapoichungulia tu ratiba yake na sisi huko tutaenda tupokee, tutakuwa pamoja ili tukamilishe hili kabla ya wakati. Nashukuru sana.
Na usalama sio ya kwangu, mimi ni katibu, mimi natumwa tu, kwa hiyo nitasema ya kwangu binafsi, lakini ya kamati nitamwachia mheshimiwa mwenyekiti wangu. Mimi binafsi nitatoa 200,000 na 100,000 naitoa sasa hivi.
Mkuu, hesabu kidogo, hizi ni pesa.
Naam, zimeelea kabisa wala zina shaka.
Aha.
Kutoka benki.
Zimetoka benki. Nichukue nafasi hii nimkaribishe
Leo. Lakini si makusudi yangu kuchelewa, kwa sababu nitaka nijitahidi kadri ninavyoweza na mimi nishiriki katika kikao hiki. Kubwa niwapongeze kwa hatua tuliokuwa tumefikia, hatua ambayo mimi naamini sasa itajenga umoja na kuleta mshikamano ndani ya jimbo letu la Sumbawanga mjini. Nashukuru sana sana, naamini Mwenyezi Mungu amepita kati yetu na hatimaye tumefikia mwisho, kwa sababu msikiti huu ulikuwa na matatizo muda mrefu, lakini hatimaye leo yamefikia mwisho. Nichukue nafasi kumpongeza Rais sana kwa hekima kubwa aliyokuwa nayo na hatimaye kuturuhusu sisi kuendelea na ujenzi, na ameahidi kuja kutufungulia msikiti huu. Mimi kama mbunge, kwa niaba ya halmashauri nitachangia na mimi mifuko 100 ya simenti.
Takbir.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri, mimi na meya wangu na mkurugenzi, tutatoa jumla ya mifuko 200 ya simenti. Baada ya kusema machache, nafikiri tuna muda mwingi wa kuongea, hata tutaongea zaidi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sheikh wetu wa mkoa, nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia kwa juhudi ambazo umezifanya na leo tumefikia hatua hii.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.